Mtu Bwana ananiambia nimsaidie. Haleluya. Can I prophesy here? Can I prophesy here? Can I prophesy here? Nitabiri ama niache? Nitabiri ama niache? Wakati mimi nafika hapa naona watu wenyewe mimi nafika pu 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 pu. Hapa kwenye line kuanzia pale hadi hapa. Nani ana mtoto anaitwa Emmanuel? Ima. Ama Emmanuel ni nani? Hapa. Mtoto anaitwa nani? Joshua. Wewe mtoto wako anaitwa nani? Bravo, wewe? Simama. Njoo. Huyo mtoto ni mzaa tarehe ngapi? Simama hapa mama, unataka kunifuata? Simama tu hapo mkono wako juu, maiki inakuja. Tarehe 7 mwezi wa 3. Sikiliza ili uelewe ninachoongea kwamba ni mtoto wako. Sawa? 1 3 ni namba ngapi? 1 3 jumlisha inakuwa ngapi?
6,
1 nyuma yake kuna 3 inakuwa ngapi?
4,
4. Namba 1 ukiandika 1 nyuma yake kuna 3 inakuwa ngapi?
13, 13.
Mtoto wako ana miaka mingapi? Ndio mtoto wako. Aha. 13. Unasema anaitwa nani?
Daniel Shaibu Bilini.
Daniel. Daniel
Daniel Shaibu Bilini.
Shai Obilini.
Ndio.
Na sioni mtoto mwingine kwenye tumbo lako.
Ndio.
Ni huyo mtoto ndo aliye.
Ndio.
Unajua kwamba ulirogwa kizazi?
Sikujua.
Ukujua. Unamjua mtu anaitwa hivyo?
Hapana.
Au mfano?
Ndio.
Ima ninayemwongelea ni mganga wa kienyeji. Wewe ulienda kwa mganga wa kienyeji?
Ndio.
Ulienda kutafuta nini? Kumekucha.
Prophesy Papa.
Nitabiri ama niache?
Tabiri baba.
Nitabiri ama niache?
Tabiri.
Kuna mtu bwana yuko ananiambia hapa. Jina lake limeanza na O. O. Wewe unaitwa nani? Ah? Nani?
Ostakia.
Ostakia. Kumekucha.
Mambo ni moto.
Mzee simama. Wewe hapa simama. Sijakwambia uje. Nimekwambia simama. Unaitwa nani?
Fabian Mwigani.
Fabian Mwigani. Fabian Mwigani. Fabian Mwigani. Fabian Mwigani. Mzee, unafahamu kitu kinaitwa kigoda? Unajua kitu kinaitwa kigoda?
Kigoda.
Kigoda.
Ndio.
Unakijua ni nini?
Kiti cha miguu mitatu.
Kiti cha miguu mitatu.
Ndio.
Huwa unakaa kwenye kiti kama hicho?
Ndio.
Hebu njoo.
Sema kikombe hiki kiniepukea,
Yesu.
nilipokumbuka mateso yangu we, ukabadili maombi yako.
Aha. Haleluya. Wakati umesimama hapa mzee, nimeona namba 20 40. Nimeona magonjwa ndani yako. Na hii magonjwa imekaa kwako zaidi ya miaka 20.
Sawa.
Na hii magonjwa ninaona kitu kinaitwa kisukari, diabetes.
Ndio.
Unapogusa usiniache, unapotembea usinipite,
Yesu.
wangu akutamanie, nafsi yangu yakuhitaji.
Uko hapa Iringa, sikuoni Iringa mjini na kuona Iringa vijijini.
Sawa, niko wilaya ya Kilolo.
Na hapo ulipo ninaona uchawi umeanzia kwenye kiuno, kuanzia nguvu za kiume mpaka chini kwenye miguu. Vitu vyote viko chini vimeharibika.
Ndio.
Uko tayari kupona?
Niko tayari kupona.
Mama, baba sogea hapa. Nakuponya miguu yako leo na uende ukiwa mzima. Mama,
Ndio.
nimeona roho ya kukataliwa juu yako. Mume wako yuko wapi?
Upo nyumbani.
Yupo nyumbani.
Ndio.
Kuna tatizo yote kati ya nyumba yako wewe na mume wako?
Hapana.
Kuna shida yote ndani iko naendelea kati yako wewe na mume wako?
Ndio.
Ni shida gani iko naendelea? Kwa sababu nasikiliza kelele ndani ya nyumba. Ni shida gani inaendelea?
Kuna matatizo mengi tu.
Kuna matatizo mengi.
Ndio.
Unataka mtoto?
Ndio.
Ndio kilichokuleta.
Ndio.
Sasa mbona ulikuwa unafinika finika tu? Unataka mtoto?
Ndio.
Sawa. Hivi umekanyaga hapa. Mungu wa madhabahu hii atakupa mtoto. Na mimi Bwana zungumza, na mimi Bwana.
Bwana Bwana Yesu, nikitembea ninakuomba zungumza neno Baba.
Wakati niko naongea pale, niko naongea huko. Na rudi pale niongee na huyo. Nimeona visu na madaktari wamesimama upande wako, wamekulaza kwenye kitanda, alafu wanafanya upasuaji wa tumbo kwa sababu umebeba mtoto mwenye neema ndani ya tumbo. Wewe ni mjamzito? Wewe ni mjamzito? Ah?
Ndio.
Miezi 4.
Ndio.
Njoo. Ila hii mimba ninaona taarifa. Nimeona taarifa kwa daktari. Umekaa na dokta. Dokta amekwambia hii mimba haiwezi kuzaliwa vizuri. Ifikapo mwezi wa 8 inabidi hii tumbo lifanyiwe upasuaji ili watoe huyu mtoto. Ninachoongea niko sahihi? Taarifa niliyonaona ni hii hapa. Mungu ameshusha dokta bingwa aweze kufanya operation saa hii, na huyu mtoto atazaliwa na miezi 9 na siku 2.
Hata wajane wanakungoja, zungumza neno Baba. Hata viwete wanakungoja, zungumza neno Baba.
Yesu! Mzee, unataka kupona saa hii?
Na?
Unataka kupona?
Naomba uniponye.
Hapo ulipo kuna matatizo ya macho, macho haioni vizuri.
Ndio.
Miguu inauma.
Ndio.
Nguvu za kiume zimechukuliwa.
Ndio.
Bwana ameniambia nikukarabati sasa hivi.
Nashukuru.
Unashukuru.
Ndio.
Aya, sitakugusa.
Neno Baba. Bwana, zungumza neno Bwana.
Huyu mtoto ni nani? Njoo. Bana, huyu hapa hajamuogesha leo.
Ninaposhindwa usiniache,
Ache zungumza na mimi Bwana.
Bwana Yesu, Bwana, Bwana Yesu, unaweza Bwana mabwana, zungumza neno, wewe unaweza Mungu, zungumza na moyo wangu Bwana.
Leta mafuta ya upako.
Inua mikono yako.
Mungu nayemtumikia, mikono hii imponye mzee huyu sahihi kwa jina la Yesu. Paka ya mafuta mikononi kwako. Usiogope. Haya, mshike huyu mzee kifuani, mshike hapa, shika na kwenye miguu yake.
Hata viwe zungumza. Wewe Baba. Bila wewe sitaweza Baba. Zungumza Baba. Zungumza Bwana.
Makofi, makofi, makofi.
Zungumza. Maadui wameinuka, zungumza.
Haya mzee, twende.
Bwana Yesu, zungumza Bwana, zungumza. Ninaposhindwa, zungumza moyo wangu. Nakungoja Baba, zungumza Bwana, Bwana zungumza, zungumza. Mwanadamu anaweza kushindwa Bwana, anaweza kuchoka, mwili na damu inaweza kuchoka.
Twende namna hii.
Zungumza Bwana, zungumza kinywa Jehova, zungumza Mungu, zungumza. Maisha inaweza kuchoka Bwana, mwanadamu anaweza kushindwa kwa ile njia anapitia.
Haya mzee, kagua maumivu yako. Ulikuwa unashindwa kufanya nini kwenye miguu yako? Tafuta maumivu. Tafuta tu maumivu, niambie, ukisikia niambie.
Maumivu kwenye vidole?
Kwenye vidole ndio iko.
Eh, eh,
Humu hakuna kitu.
hauna.
Hamna. Unaweza kushuka sasa mwenyewe. Fanya kama mimi. Ainuka. Kumekucha. Ah. Rose. Rose. Umetoka wapi?
Natoka Ifunda.
Ifunda.
Ndio.
Aibu uko hapa kanisani. Umetoroka kweli?
Ndio.
Njoo.
Ubarikiwe daima wa Bwana Elisha Muliri wa Bwana Nabii, tabiria watu wa Bwana, uombe uponyaji wa Bwana.
Akina mama makofi kwa Yesu. Akina mama kwa Yesu.
Tumepata wokovu ndani ya kanisa Ebeneza.
Isaibu Ebeneza.
Kwa maombi yako tumepata na pesa, hiyo ni mafuta ya nabii.
Ya baba yako na
Tumepata amani, tumepata ushindi, tumepewa baraka za Mungu, tumepata magari, tumepata majumba, tumepewa na mali kwa nabii.
mani
Hatutayumbishwa na maneno ya watu, sisi tunabaki na wewe nabii. Waseme mchana usiku watalala, sisi bado tuko na wewe nabii.
lala na wewe. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia haleluya. Habari. Mara habari yako.
Nzuri.
Nakula kanisani kwangu kila siku. Uchelewe kuja. Unakuja na nani hapo?
Nimekuja na wale pale.
Wale pale. Wale pale msimame, wale pale. Wale pale. Ni nani zako?
Hapana.
Wafahamu.
Nimekutana nao hospitalini.
Hospitalini.
Ndio.
Wewe unakaa hospitali?
Ni mgonjwa.
Mgonjwa wa nini?
Niliungua na moto.
Uliungua na moto?
Ndio.
Wapi?
Nyumbani.
Sehemu gani uliungua?
Niliungua kwa hivyo nchi.
Hebu pandisha nione.
Fanya hivi. Ukunje. Peleka juu. Afu nenda nao namna hii. Rudisha tena. Hebu kanyaga kwenye kucha, tembea. Usitembelee gongo. Tembea. Toa ndala. Toa ndala zote mbili. Mwache. Umesikia maumivu ndani? Unasikia maumivu kwa ndani?
Amina.
Usisikilizie mguu, tembea.
Sawa.
Usisikilizie, tembea.
Sawa.
Mpe gongo. Mpe hii. Tembea. Ninaomba huyu mtoto kesho mama yake aje anione. Sawa? Nitie mama yake hapa. Huyu mtoto walitaka kumfanya kuwa mlemavu, bali Mungu amekataa yeye kuwa mlemavu tena. Ni mtoto mwenye kibali kikubwa sana, ila shetani anataka kuiharibu maisha yake kwa sababu amekanyaga hapa. Mungu niliyemtumikia anawageuza waliomfanya yeye hivi, yeye anakuwa salama, nao wanakuwa hivyo. Weka wimbo huo baba, weka. Nenda ukae mwanangu, baada ya ibada uje unione. Unasoma? Unasoma wapi?
Shule ya msingi Isele.
Shule ya msingi Isele ndio unakosoma.
Ndio. E.
Unalipa ada shilingi ngapi?
B.
Unalipa ada ya shilingi ngapi?
Nalipega 10,000.
Unalipa 10,000.
E.
Mwambie mama yako asema nabii ananihitaji, anataka kunichukua na kunilipia shule.
Sawa.
Mungu anasikia kilio chako leo na anahitaji kuyabadilisha maisha yako. Mama, Mungu ameniambia nikufanye operation saa hii, nirudishe huyu mtoto kwa sababu toka alipoingia tumboni amegeuka vibaya.
Amina.
Na madaktari wamekwambia ya kwamba huyu mtoto hawezi kufikisha miezi 9 tumboni.
Ndio.
Inabidi itimie miezi 8 ndipo wakufanye operation watoe kiumbe tumboni.
Ndio.
Na mimi Bwana ameniambia ni kansa ile roho saa hii huyu mtoto azaliwe na miezi 9 na wiki. Leta maji ya upako. Angalia Yesu. Jesus. Mungu nilikutumikia saa hii, ninaamuru mamlaka na moto wako tembee saa hii. Kila chochote walichoamurisha kwenye tumbo hili. Haya, ewe mtoto uliye tumboni, ninakuamuru, ninaamuru kizazi hiki kikarudi kikae salama. Haya, miezi 4 na siku 7, ninakuamuru jinsi ulivyo, ewe nafsi unanisikia, geuka. Kuanzia leo hautaharibika tena.
Na hakuna mabaya itamkuta mama yako wala wewe. Mtaishi na mtaendelea kuishi kwa jina la Yesu, asemavyo Bwana wa majeshi. Uko salama. Naomba maji, maji, nipatie maji. Mami, unataka nini? Mwanangu, unataka Mungu akutendee nini sasa hivi?
Najisikia maumivu, nilifanyia operation tarehe 13.
Tarehe 13 ulifanyia operation.
Ndio.
Nimekwambia, mimi nasema ndani ya familia yenu kuna nguvu ya kichawi. Na hii nguvu ya kichawi ndio inayoharibisha na inayoharibu maisha yako. Na saa hii unataka upokee uzima. Na maumivu yote yaondoke, yakuachie uwe salama.
Ndio.
Fanya hivi. Tena. Tena. Shika pale palipo. Toa. Shika tena. Toa. Kuna kitambaa? Kuna kitambaa? Funga macho yako. Hiki kitambaa kianze kubadilisha kila kilichokuwa kwenye maumivu kwenye tumbo lako. Haya, tafuta maumivu. Maumivu yapo.
Hapana.
Ruka. Ruka, usiogope, mimi ndio nimekwambia ruka. Fungua njia. Tunataka akimbie tujue kama maumivu imeisha. Tuhakikisha hapa hapa. Fungua njia. Mama kimbia hadi mwisho kule, urudi hapa. Nenda. Kimbia. Cheki sasa. Cheki sasa wewe. Jinsi nilivyo. Rudia huko. Operation ilikuwa na muda gani?
Operation na wiki 2.
Wiki 2.
Ndio.
Maumivu yamepotea.
Ndio.
Shika kitambaa chako. Haya.
Makofi na vigelegele pale.
Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu.
Haya!
Umepata hela? Umepata? Sasa unalia nini sasa? Haya, kampe hiyo hela umkumbatie. Kapokea upako wa mimba mtoto kule. Kamkumbatie mtu usiku. Mpe na hiyo hela.